Shalom, shalom. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana mwanadamu. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema yake na kibali kufika siku kama hii, ni kwa neema ya Yesu Kristo. Unaweza ukaona kwamba ni jambo la kawaida katika maisha yako, lakini hebu mshukuru Mungu kwa sababu ni wengi ambao wanatamani waishi kama wewe, lakini kwao imekuwa ni ngumu sana. Watu wengi wamekufa, watu wengi wamefia kwenye maji, watu wengi wamegongwa na magari. Lakini wewe Mungu ambaye amekupa hii nafasi, shukuru sana, shukuru sana. Hebu mshukuru Mungu sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa neema. Amen. Basi siku ya leo Mungu ametupa neema tena kuja kujifunza kitu hapa. Andaa moyo wako kupokea kitu ambacho Bwana anakiandaa hapa. Mungu ana makusudi na wewe mwanadamu ambaye unanisikia. Twende mbele za Mungu tumshukuru Bwana ili Mungu aweze kututetea hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, Bwana tunakuja mbele zako e Bwana, tunaomba rehema zako na neema yako Jehova. Tunapoenda kujifunza jambo hili Mungu, tunaomba neema yako na msamaha wako Bwana. Utusamee Bwana pale ambapo tumekutenda maovu. Bwana uturehemu tena. Tunaomba jeshi la malaika likashuke mahali hapa na kutamalaki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ndugu katika Kristo Yesu, Mungu ana haja na maisha yako mwanadamu. Mungu ndiye aliyekuumba katika ulimwengu huu. Unaweza ukasema kwamba mzazi aliyekuzaa ndio amekuumba, lakini sio mzazi aliyekuumba. Mungu ndiye aliyekusudia wewe uishi katika dunia hii. Biblia inasema kwamba katika neno la Mungu, kile kitabu cha Mathayo mstari wa 8, Mathayo 5 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mtu aliyekuwa na moyo safi ni yule mtu aliyekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake na kuishi maisha matakatifu halisi ya kumcha Mungu. Huwezi ukasema umeokoka halafu na michanganyo ya dunia unaishi katika maisha ya dhambi. Hapana, huo sio wokovu. Lazima ukubali kumwamini Yesu, lazima ukubali kuacha dhambi ili maisha yako yawe salama. Unaweza ukasema kwamba huyu mtu mbona anahubiri habari za dhambi, habari za kumwamini Yesu. Hilo ndio agizo ambalo Mungu ametupa tukuletee. Neno la Mungu litadumu milele na hata milele. Mwanadamu, sikia nikwambie, huwezi ukajifariji kwamba umeokoka alafu unaishi maisha ya kidunia. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Lazima ukubali kuokoka halisi.
Lazima ukubali kuishi maisha matakatifu. Mungu sio wa mchezo. Mungu hazoeleki. Kama umeamua kuokoka, kama umeamua kwenda kanisani ibadani, lazima uishi wokovu halisi ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Usiseme kwamba umeokoka halafu mwenendo wako unafanana na dunia. Biblia inasema kwamba msifuatishe namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni yale maisha ya ulimwengu, maisha machafu. Lazima ukubali kuacha, umfuate Yesu Kristo. Unaweza ukawa unaenda kanisani, lakini mavazi unaovaa ni ya uchi. Tuna watu au waimbaji ambao wanajiita ni waimbaji maarufu duniani, wanavaa mavazi ya kikahaba, wako kanisani madhabahuni. Mtu anavaa tight, skin tight, yuko madhabahuni, anasema anamwimbia Mungu. Huo sio wokovu. Nasema huo sio wokovu, huo ni ukahaba, huo ni udangulo. Huwezi ukachanganya wokovu na ukahaba. Unamuuzi Mungu, unajibebea laana. Ni afadhali uache kwenda kanisani, uendelee kufanya ukahaba, fanye mambo ya kujiuza, kuliko kuja unatuambia unaimba nyimbo za kumwimbia Mungu halafu mtu unavaa mavazi ya kikahaba. Hiyo sio kweli. Dunia lazima igeuke, dunia lazima igeuke. Huwezi ukasema unafanana na kahaba, unaimba kanisani nyimbo za kumtukuza Mungu. Si kweli. Mungu akitazama hawezi kusikiliza nyimbo zako. Nyimbo zako zinanajisi watu. Huwezi ukasema umeokoka, unafanana na Rihanna, unafanana na waimbaji wa Marekani waliopotoka, waliomuasi Mungu. Lazima ubadilike. Usipobadilisha mwenendo wako, lazima jehanamu ya moto ikutafune, kwa sababu umekubali kuishi maisha ya duniani, umekubali kuishi maisha ya kidunia. Yesu anasema kwamba ukitaka kunifuata lazima ujikane nafsi yako, lazima uache mavazi ya kikahaba, lazima uache kuimba nyimbo za kidunia. Lakini kama unaona ujumbe huu umepitwa na wakati, ninachozungumza hapa hakina maana yoyote, jua kwamba utakapokufa jehanamu ya moto imeandaliwa kwa ajili yako. Lazima mwanadamu ugeuze njia zako na Mungu. Lazima ugeuze maisha yako halisi wa wokovu kwa Yesu. Lazima uvae mavazi ya kujistiri. Biblia ilieleza kwa habari ya wanawake, wanawake kutovaa suruali, lakini leo wanawake shetani amewafunga akili zao, shetani amekamata fahamu zao. Ukiwaeleza ukweli wanaona kwamba unaingilia maisha yao, lakini ni aheri tuwaambie ukweli ili Mungu atakapokuja kuhukumu damu yako wewe isije ikadaiwa juu yetu. Ni bora tunakueleza ukweli halisi wa kimungu. Unakataa wokovu halisi, unakataa kile ambacho mchungaji wako anakuonya kwa habari ya mavazi. Mwanamke huwezi ukavaa mavazi ya uchi ingia kanisani, huwezi ukavaa mavazi mwili wako unaonekana.
Huo sio wokovu. Lazima ukubali kile ambacho mtumishi wa Mungu ametumwa kwako na Mungu. Masihi wa Mungu ametumwa kwako kukueleza habari ya kweli. Watu wengi wanakuwa wanapinga habari ya kweli ya wokovu. Ukimwambia usinywe denge, anakuambia wewe, tuko kwenye kipindi cha neema. Nikwambie kwamba aina ya denge sio mpango wa Mungu. Aina ya staili unayonyoa sio mpango wa Mungu. Mungu alikuumba katika asili yako. Huwezi ukasema unatumia mkorogo, unabadilisha asili yako. Nikwambie kwamba ni kwamba unamkashifu Mungu vile alivyokuumba sivyo. Lazima ukubali mwanadamu kuishi katika asili yako, kuishi katika tabia nzuri njema ambayo Mungu atapendezwa nayo. Huwezi ukasema unamwambia Mungu madhabahuni maziwa ya mwanamke yako nje. Hivi kweli huna hata aibu? Mwanamke huna hata aibu? Kifua chote kiko nje, unamtaja Yesu. Hivi Yesu akikutazama anakuonaje? Mungu ni mtakatifu, hawezi akachanganywa na vitu vichafu. Kama umeamua kuwa kahaba, nenda kajiuze. Kama umeamua kufanya umalaya, nenda kafanya umalaya, lakini usituletee nyimbo zako hapa. Unaimba nyimbo za kihuni, unavaa mavazi ya uchi, unavaa nguo ya ndani, unaimba madhabahuni. Huo si uimbaji. Huo sio uimbaji. Lakini ni aheri uone ninachokizungumza hakina maana. Ipo siku utakuja kutoa hesabu ya matendo yako. Kwa maana Mungu alisema kwamba ukitaka kunifuata lazima ujikane nafsi yako, moyo wako, maisha yako, lazima ujikane umfuate Yesu. Lakini kama utashindwa kuacha hivi vyote, utaacha kutovalia mavazi ya uchi, utaacha kusuka nywele, kuweka wigi, mawigi mapambo ya kishetani, kubadili asili yako. Hebu niambie sehemu ipi ambayo umeandika kwamba watu watumie mkorogo kubadili asili yao? Kama basi hilo andiko lipo, unaweza ukatumia hivyo, lakini kama umesoma neno la Mungu, hivyo vitu hakuna. Inakupasa ndugu yangu uache mara moja, inakupasa uache kabisa, kwa sababu utakapokufa shetani atadai mali zake. Mali ya mapambo ni mali ya shetani. Mambo ya kujichubua ngozi yako ni mambo ya shetani. Sasa wewe ambaye utakiuka agizo la Mungu ambalo analileta, jehanamu ya moto imeandikwa kwa ajili yako. Ni kushauri kwamba mwanadamu, Mungu ana haja na maisha yako. Mungu ana haja na moyo wako. Endapo utakubali kuacha hivi vyote na kuishi katika maisha ambayo Mungu amekusudia, basi wewe utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushauri mwanadamu, kama utaona hili jambo halina maana kwako, jua kwamba jehanamu ya moto itakuwa juu yako. Mungu wa mbinguni akusaidie sana, na inakupasa uache mara moja umkimbilie Yesu Kristo. Inakupasa uache kabisa kuvaa vitu ambavyo havihusiani na Mungu, hata kama ni mfumo wa zamani, hata kama ni mfumo wa zamani. Ishi vile Biblia ambavyo ilieleza historia yake kwamba mwanadamu, mwanaume asinywe denge, mwanaume avae mavazi ya kustahi mwili wake. Sio unavaa, mwanaume anavaa modo, anavaa jinsi, amevaa kimodo kimembana, suruali imechanika chanika, anavaa mikufu, anavaa vitu vichafu, anavaa vitu vya hovyo. Ni afadhali basi usiende kanisani, uendelee kufanya kahaba, Fanye zinaa vitu vya dunia kuliko kuleta michanganyo katika wokovu. Mungu atakuhukumu zaidi katika maisha haya. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na neema ya Bwana iwasaidie katika maisha yako. Na pengine wewe unatamani kuishi katika wokovu, unatamani labda ulipitia changamoto za hapa na pale kupitia maisha yako, ulikuwa unaota ndoto ambazo hazina maana, na unaota ndoto unazini, unaota ndoto unalima shambani, unaota ndoto za kishetani. Nikwambie kwamba shetani ameshakukamata, shetani anakutumikisha katika ulimwengu wake. Hivyo basi inakupasa ukubali kuokoka na umkimbilie Yesu na kutubu na kuishi maisha matakatifu, na Mungu wa mbinguni atakusaidia sana. Na unaweza ukasema kwamba nitafanyaje ili niweze kudumu katika wokovu? Hebu share na ku comment hapo chini kama unahitaji Mungu afanye kitu kwako. Unaweza ukanitafuta hapo kwa njia ya comment hapo, ka comment na kushare kwa mwingine, ili Mungu azidi kutukuzwa. Mungu akubariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nami. Amen.